Tukiwa kwenye ufunguzi wa shughuli hii, niwashukuru sana kwa maandalizi, mapokezi na huduma zote mnazoendelea kuzitoa wenyeji wetu. Kwa kweli shughuli hii imefana sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliniambia na kunielekeza niwafikishieni salamu zake za upendo, na ameniambia angetamani kuona michezo hii inakuwa tena inakuwa kwa kiwango ambacho mataifa mengine yaje kujifunza kwetu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watumishi wa umma, anapenda sana wafanyakazi, angependa kuona afya zenu zinaimarika kila wakati na mnaongeza tija mahali pa kazi ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Rais ameniambia kila mnalohitaji wakati wowote, yeye na wasaidizi wake tukiwemo sisi, atatoa kila aina ya maelekezo na ushirikiano kufanya Shimiwi iweze kufanikiwa. Kazi yenu ni kuifanya Shimiwi iwe bora, iwe ambayo imeboreshwa zaidi, lisiwe jambo la watu kukutanika na kutawanyika. Sasa naomba niwakumbushe kuzingatia masuala muhimu mnaposhiriki katika michezo hii. Masuala mengine ambayo ni muhimu, naomba nieleze machache tu kama yafuatayo. Jambo la kwanza, uchunguzi wa afya zetu. Hii inahusisha vipimo vyote muhimu ikiwemo vipimo vya moyo, damu na viungo vyote vya mwili ili kuhakikisha hali ya usalama wa afya zetu kabla ya kushiriki michezo. Na katika hili niwaombe tena Shimiwi muendelee kushirikiana na taasisi za afya nchini ili muweze kuwa mfano sahihi na madhubuti wa kuiga katika kusimamia afya za wanamichezo. Jambo la pili, michezo ya awali na mbinu nyingine mbalimbali ili kujenga uimara wa kimwili kupitia michezo kama vile kukimbia, mazoezi ya nguvu na mazoezi mengine. Haya yote yatafanya afya zetu ziendelee kuwa imara. Na jambo la tatu ni kuiandaa akili ili kukabiliana na michezo na mashindano kwa ujumla. Wataalamu husema mafanikio huanza katika fikra kabla ya vitendo vyenyewe. Yeyote aliyekuja kwenye michezo hii aiandae akili yake kwa michezo. Maana wako wengine wamekuja hapa hawajajiandaa kwa michezo, wamekuja kuangalia kasoro gani zipo ili wawalaumu waandaaji. Hao tuendelee kuwaombea polepole, Mungu abadilishe mioyo yao wahudhurie michezo hii. Ndugu wana michezo, tunafahamu kwamba michezo si tu burudani pekee, bali michezo ni ajira, michezo ni nyenzo ya kulinda afya yetu, na michezo ni umoja. Takwimu zinaonyesha kuwa tasnia ya burudani hapa Tanzania inaendelea kukua kwa kasi kubwa na kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa mwaka 2022/23 sekta hii imekuwa kwa asilimia 15 na mwaka 2023/24 sekta hii imekuwa kwa asilimia 18. Ukuaji huu bila shaka Shimiwi itakuwa na mchango wake, na kwa kweli haiwezi kupuuzwa kwa namna yoyote. Sisi sote tumeshuhudia kuwa uwepo wa watumishi zaidi ya 3,000 hapa jijini Mwanza utasaidia kutengeneza ajira na kuchangia mzunguko wa fedha kwenye mji wa Mwanza. Na waomba viongozi mweke mikakati ya kuhakikisha kuwa manufaa haya yanawagusa wananchi wa Mwanza na Watanzania katika maeneo yote kwa maslahi mapana ya taifa letu na vijana wetu. Niwaombe wana michezo wote tujenge fikra ya kupendana, tusijenge fikra ya kuchukiana baina yetu. Sisi wote ni watumishi, sisi wote ni kundi moja lenye wajibu mmoja wa kutoa huduma kwa Watanzania, mmoja kuboresha maisha yao, kuwaondolea umaskini, lakini muhimu zaidi kukuza uchumi wa nchi yetu na kuiendeleza nchi yetu. Tuna nchi moja tu ya kujenga, Tanzania, na wale wenye wajibu mkubwa wa kuijenga ni ninyi, kundi la watumishi wa umma. Niwaombe na niwasihi sana, wakati wote mbuni mbinu mbalimbali za kuongeza tija mahali pa kazi. Wakati mnacheza, kumbukeni vile vile kujadiliana, kubadilishana uzoefu wa mbinu gani mnazifanya kutoka taasisi moja hadi nyingine ili kufanikisha ama kuwa na tija mahali pa kazi. Tunapokuwa katika mashindano haya, tushindane kwa nidhamu, tushindane kwa heshima, tushindane kwa upendo, wala si kwa chuki. Lakini nidhamu, kuwaheshimu viongozi wetu tulionao. Inawezekana wewe unajua zaidi kuliko wao, lakini kubali kwa wakati huu wao ndio viongozi, tuwasikilize wao katika maelekezo yao. Utakapokuwa unacheza, fanya kazi moja ya kucheza, mwache refari na yeye afanye kazi ya kuchezesha. Ikitokea wewe unataka ucheze, wewe ndio uwe kibendera, wewe ndio uwe refari, utafanya michezo iwe migumu na matokeo yake kunaweza kuwa na vurugu. Tufuate na kuzingatia taratibu zote za michezo tunapokuwa uwanjani. Tuwaheshimu waamuzi na ikibidi kuzungumza nao, tuzungumze nao kwa nidhamu, huku tukijua kuwa nao ni binadamu, wanapewa mamlaka yote wakiwa uwanjani. Kuna wakati ukimuudhi, pamoja na sheria zilizopo, kadi nyekundu inaweza kukuhusu.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba vile vile waamuzi wote, tendeni haki wakati wote wa michezo. Anayestahili adhabu apate adhabu, anayestahili kuonywa aonywe, lakini pale panapostahili jambo zuri, basi wanamichezo hao watiwe moyo.